Tena kuna sehemu wamejenga jenga magorofa nini
Huko si umejaribu kuimprove.
kuimprove ya kuna magorofa kuna nini, lakini kuna ushenzi mwingi na kuna mabanda vile vile.
Eh. Na hii hapa ni location ambayo ya kihistoria kwa sababu hii ndo ni location peke yake ya kwanza ambayo kongwe.
Ya kwanza kutoka town.
Naona hapa inakuonyesha unaingia Langa afu unaweza ukachange ukaenda Athlone.
Athlone.
Hiyo ni sehemu kidogo mzuri ambayo Athlone.
Yaani huku tulipoingia ndo ushenzini. Yaani huku bwana, huku
Huku ndo kwa watu washenzi kabisa huku.
kukabwa ni dakika 0.
Muda wowote yani
Kinanuka.
kinanuka.
Huku kukabwa ni dakika 0.
Dakika 0.
Muda wote kinanuka.
Naona hizo namba zinakimbia kimbia hizo.
Unaona kwanza angalia unapotembea kwanza. Unaona?
Hizo ndo namba zenyewe.
Chafu hizo.
Hizo chafu.
Kaa kidogo umekabwa hapo. Ona balaa hilo.
Naona mambo haya.
Keshen, yaani kuna tumefika Uswahilini sasa.
Naona watu washaanza balaa, imepigwa kitu hapo.
Balaa hiyo. Shaanzisha balaa. Ushenzini.
Huko noma huko. Na hii ndo kidogo mitaa kidogo imenani, kuna sehemu ambazo kuna sehemu za mabangaro hizo.
Ndo tunapita huko ndo tunaenda kwenye mabangalo.
Hii huko ndo noma kabisa.
Hii location ya kwanza tunaenda kwenye mabangalo.
Huko tunaenda ndo kwenye
Umeona? Tunaenda kwenye mabangalo. Kwenye mabangalo ndugu yangu, mbona nayo hapo mabanda shaanza.
unaona mabanda yashaanza.
Umeona mabanda hayo? Watu wanaishi hapo. Hayo yote mabanda hayo.
Hayo yote hayo.
Umeona? Watu wanaishi hapo na humo ndani mtu ana TV nini? Ndio South Africa ambayo tunaizungumzia. Umeona mabanda hayo?
Ana kochi la 20,000
Kochi la 20,000 ndani kwenye mabanda. Umeona mabanda yote.
ambao ni sasa karibia milioni 3 na laki kadhaa.
Yote ya mabanda unaona?
Mtu anaishi kwenye mabanda.
Hizi sehemu hizi ndo hatari yani.
Ya hizi noma hizi.
Hizi ni hatari.
Hizi. Hizi waachie wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe mabanda kuna magorofa kidogo. Sasa twende ile sehemu ya ushenzi.
Hiyo sehemu ya kibishi sasa. Unaona hizi kota kota hizi sio wanajiita nini kota hizi? Hizi ndo noma huku magangster wengi sana wanakaa huku. Usiku wanakaaga juu ya bati huko wanaanza kupiga piga bunduki huko. Kutisha tisha watu.
Kisha hii ndo South Africa mbali.
Hii ndo South Africa hii.
Hii ndio ushenzini.
Hii.
Sasa hapa mtu anatolewa Bongo analetwa huko. Oya. Kesho unaweza ukasema bwana mimi nataka nirudi nyumbani.
Yani nakwambia
Haki ya Mungu nakwambia, unaweza kusema hata kesho nataka nirudi nyumbani.
hiyo kukumbuka nyumbani ni haraka tu.
Ngoja tujafika bado kwenye mabanda, ndo tunaenda ndo yote location yani, ndo kama unavyoona Tandale wapi kwa Mtogole, hii ndo location ya kwanza kutoka town.
Hii ndo sehemu yenyewe. Hii ndo location ya kwanza hii
Ya kwanza, huko kuna ya pili, kuna ya tatu, zote tutaenda huko kwa wakati tofauti.
ambao ni makaburu walijenga kwa ajili ya watu weusi ambao watu wakae huku, na walijenga kwa sababu walikuwa wanawafanyia kazi, wakaona kuwapeleka kwao kwa sehemu ya kwenda wao kupumzika ilikuwa ni mbali.
Weusi waje wakae huko, watoke mjini. Umeona? Mbali.
Kwao wakaamua wawatengee eneo la kwao peke yao ili waweze kupatikana kiurahisi zaidi.
Okay.
Naona hii. Ile.
Yaani hapo ujue gari ikiharibika ni bora uache gari ukimbie.
Ai, gari kiharibika hapa jisalimisha mapema.
Acha gari kimbia.
Lakini cha kushangaza kuna wanawake wazuri sana mtaani.
Na huku kwa wanawake huku wamenani huku. Na ukimwi na wenyewe vile vile mwingi sana.
Na huko sasa ndo noma kabisa.
Inabidi uwe makini sana yani.
Huko ndo noma, yani huko kama
Inabidi uwe makini. Huku sheria hakuna huku. Si umeona michanga nini, yani huku vurugu vurugu.
huko si mchezo. Yaani huko ndo noma kabisa yani.
Sio mchezo.
Sio mchezo.
Yaani hapo funga kio kidogo, unaweza ukashangaa pap, watu wamekipitia kikamera chenyewe huko kikaanza kuna nini.
Kuta watu wameruka hata unashangaa tu wameruka ruka vipi?
Ehe. Nashangaa bwana watu wamenani nani vipi hapa? Umekuwa kuaje hapa? Unaona?
Unashangaa watu walijiongeza vipi mpaka kafika stage.
Pale kuna wabongo pale, wabongo Wakongomani wako mitaa ile pale.
Umeona?
Sema tufanye tutapita.
Hiyo mitaa ya mbele pale.
Jua. Angalia hapa hapa sheria, mwangalie jamaa huyo.
Noma, anamfokea mwenye gari.
Noma, yani anapokea mwenye gari, afu yeye ndo mwenye makosa, inabidi asubiri gari ipite, lakini yeye ndo anafoka yani.
Hapo. Noma yani. Na ni wakali vibaya mno hata kama katenda kosa.
Umeona? Yaani hawataki kuna nini yani. Sasa mwanangu tunaingia kwenye danger zone.
Danger zone sasa.
Danger zone, tunaingia kwenye
Tunaingia kwenye danger zone.
Danger zone ndio huku tunapoingia. Watu kuwa makini uone watu jinsi gani wanaishi.
Lakini watu wanapati tu nyama za ajabu ajabu yani.
Hapo kupati nchi wanaongoza. Tunaingia kwenye danger zone. Ile inatoka hivi siku hizi bado hii. Huku tunatoka kweli huko wamejenga.
Ah, huko wamejenga mwanangu huko.
Tupite huku. Onyeshe mbele huko, onyeshe.
Okay, huko sasa tunaingia angalia huko sasa tushaingia kwenye vita huko.
Onyeshe. Tunaingia kwenye danger zone. Hebu shika hivi hapa, naweza nikazoom, subiri kwanza.
Wewe.
Ngoja kwanza. Nataka nikuzumie. Hii ni danger zone.
Okay. Oh yeah.
Tunaingia kwenye danger zone.
Yeah.
Ya sasa izoom hivi.
Yeah, inakuwa
Watu waone vizuri ya mabanda, shika hivi. Kwa mbele huko. Milango imeloki, hiyo imeloki.
hii ni HD.
Umeona? Yaani tuko chini. Hapo nakuwa nachukua sana juu. Hebu.
Yeah, inaenda juu.
Najua. Yeah. Ngoja mimi nifanye mwenyewe. Ndio utakuwa naipata vizuri. Hii sasa hii ndio ile town ambayo naizungumzia ya hatari.
Ambayo ya hatari.
Umeona? Hii ndio South Africa ambayo nasema hii ya hatari.
Ya hatari. Watu wanaoga kwenye beseni, wanakunya kwenye beseni, mabanda nini.
Mabanda nini? Hapa tuko mtaani watu wanaishi. Hizo zote ni nyumba, unajua watu wanaishi hizi.
Ni wakali sana nyumba za watu hizi.
Nyumba hizi. Yaani hapa mwanangu gari kikuharibikia hapa.
Ah, yani hapo jisalimishe mwenyewe kwanza. Kwanza unavyo vichochoro zenyewe hizo.
Inabidi utulie.
Watu wanapotea haraka sana.
Umeona kulivyo hapo, watu wanaishi, umeona? Watu wanaishi hapa. Umeona? Sio poa.
Yaani sio mchezo eh.
Sasa hapa kupia hapo itakwenda nani hapa?
Chukua.
Inakaa vizuri hapo eh. Cheki hapo, angalia watu wanapika nini, yani hii ndio South Africa ambayo watu mnaisema kwamba na nani yani na enjoy.
Noma yani. Iko nani? Na hii tuna enjoy.
Kwa kuna kuenjoy huko.
Una kuenjoy huko.
Sema watu wanapoishi, angalia, onyeshe huko, onyeshe na huko. Na tuna nani? Unaona hapa kuna watu wametutamani ujue, yaani kama ulikuwa unatembea kwa mguu mzee.
Ah, yani hapo
Yaani hapo naangalia kama gari zime chapu.
tushakuwa tusha nani?
Sio poa huko.
Tushapotezwa hapa.
Sio poa. Sio poa, cheki mazingira.
Ya, ndo mazingira yenyewe sasa.
Cheki huko watoto mbele, angalia mtaani.
Watoto huku mbele watu.
Hizi zote ujue nyumba hizi, watu wanaishi hizi. Wamekaa pembeni uone. Zote nyumba hizi.
Nyumba hizi.
Zote nyumba.
Watu wanaishi. Na
Huku angalia mtaa, angalia huko yani. Na watu wana magari wamepaki, ujue mtu kwenye banda mtu kapaki gari nini fresh, umeona?
wamepaki magari makubwa tu yani.
Gari makubwa makali.
Bila wasiwasi.
Watu wana enjoy. Huku mwanangu tutoka hivi kazimika kaja kwa balaa bure huko.
Unaona watu wamekaa magrupu magrupu hayo.
Check watu walivyosimama mbele.
Oh, noma yani.
Sio poa. Nataka nije South Africa ndo hii sasa huku yani tena hii location ya kwanza kutoka town.
Yeah, huko. Sasa hii ndo hiyo kidogo istaarabu hii.
Yaani kidogo kuna ustaarabu, umeona tupita kwenye mabanda afu kuna nyumba za kawaida.
Ah, huku ndo staarabu hii. Naona watu wanatembea kama hata gari yenyewe haisikii.
Watu hawajali. Sasa huku ndo bunduki, kuuana, visu, makelele, yani kila kitu unachokijua wewe.
Kila kitu kipo huku.
Huko kila kitu kinatokea huko. Watoto wazuri kama hivyo hawakosi huku.
Ya, wako kibao tu. Lakini tabia sasa ndo mbovu kama nini. Naona hizi ni paki za watoto hizi.
Watoto. So poa.
Ni hatari.
Niona mwanangu leo ngoja tuwaishie hapa. Tukipata muda tutatafuta sehemu ambayo yenye mabanda mwenyeji tunatembea.
Leo tutatembea kwa mguu.
Tutatembea kwa mguu. Maana hapa kutembea kwa mguu hapa ni issue.
Yeah. Hapa tunaweza tukaisha mapema.
Mwenyeji hapa.
Okay.